Ongea haraka unachotaka kuongea. Mume wangu anapita hapa, ndo njia yake kubwa, sija akanikuta hapa akawa mengine.
Sawa shemu. Nilichonacho mimi katika nafsi yangu kwa kifupi ni kwamba nimetokea kukupenda sana. Shemu. Sawa. Ah, Omari.
Aha. Eh, niambie.
Fresh kwema?
Fresh kama kaa.
Kama kaa niambie.
Vipi?
Ah, mimi ndio nilikuwa nakuja kwako.
Kwani sasa unaogopa kuminywa wewe?
Hamna bwana, si unajua njia hivyo nilikuwa nakuja kwako hivi.
Ah, mimi hapa kazi na kati hapa.
Sasa vipi kuhusiana na mpango wetu?
Eh. Tutapanga ndugu yangu, unasema na wahi mara moja.
Fresh haina tabu.
Au sio?
Haina shida. Ngoja mimi niende mbele hapa.
Poa. Poa, tuongea basi.
Fresh.
Poa, haina shida.
Ndugu wangu. Hapa nimempigia yuko hata mbali na maeneo haya. Kwa sio muda mrefu anafika. Kwa sasa wewe jipange tu hata sehemu hapo. Kiona tu amefika tu. Shoti vizuri, jambo letu liende kama tulivyopanga udugu wangu.
Limeisha hiyo. Hilo limeisha.
Basi ndio hivyo.
Haya basi sijakukuta.
Wewe.
Ndio mimi.
Mbona sema kama hiyo vipi? Mbona unazungumza
Hamna, kwani jamani wapenda nao wanachagua sehemu za kukutana? Si popote pale. Au unaongea nini?
kwa mtu asema hata kidogo hata kunywa hata soda soda kwenye kitu fulani. Mbona hata kama hapa kuna dharura?
Hamna dharura. Nimekumisi tu ndio maana nikakuta. Unajua muda mrefu sijakuona. Alafu siku hizi unakwepa kwepa wewe omi.
Nilikuwa mpenzi wangu, unajua mambo yamekuwa mengi kidogo, unaona. Umeelewa?
Ushaanza.
Ah, lakini chingine kwa kitu. Ah, nataka nikuulize. Wewe hapa nyumbani kufahamisha nini wewe? Yaani kakuelekeza nini pale nyumbani?
Kwani dunia ina siri? Wewe ulivyotegemea wewe umenificha na walimwengu nao wanificha.
Lakini leo mimi ni kama vile usije mpaka mimi nikuchukue, umeona? Nikuchukue. Kwa sababu naishi na dada zangu, familia zangu. Familia naishi nazo pale.
Lakini kwa nini? Kwa nini unifiche? Kwani mimi unipendi? Kwa nini unifiche kwako?
Sasa familia nakuficha kwani nilikuwa labda ni kwa baba ni
Eh, ndio vizuri walikuwa wanitambue maifi zangu wanijue. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Sasa hizi jamani.
salama.
Salama.
Sasa haina shida, tuongea hapa. Uko unasemaje? Eh, hapo mwetu acha uko wapi?
Mimi nimekuja hapa na shida.
Unasemaje?
Nina shida kama 30,000 tu hapa. Maana nimechoka tayari na nina jambo langu kesho kutwa tu hapa.
Mimi lakini baby nilikuwa baby kwa nitaji hela. Unaniambia kabla ananiambia vizuri kabla mimi nataka. Yaani kama kesho kuna nataka hela, kama leo unaniambia, unavyoniambia tunasikiliza lakini na nikwambia sina.
Hata mimi hata siamini. Najua tu utakuwa umemwachia yule mwanamke wako, sijui yule mke wako, unataka tu kuninyima.
Mimi nani? Mimi nani?
Ah, mbona sasa amesema wewe mke wako? Amesema wewe mke wako, mke wako.
Ah, amejikosha kosha tu bwana yule sasa. Nipe hiyo hela. Kwa hiyo hapa tu 20 angalau. 20 najua itakutosha, sawa?
Sawa.
Nyingine hapo kuna hela nataka nipeleke hela watu. Nataka nipeleke.
Hela zote hizo omi.
Ya watu baby jamani. Ah, hela za watu hizi. Mimi sijajua sana mambo hayo. Basi sawa. Haina shida. Wewe sasa unaenda wapi? Mimi napenda niende hivi.
Mimi naenda zangu hivi mara moja hapo maisha yanatulia.
Oh, tutakutana lini na maisha.
Simi kwanza ni kwenye jambo langu, mengine tutayaongea.
Maukwilu.
Sawa. Sawa.
Ukwilu jamani.
Sawa. Wewe kwanza subiri kwanza.
Shoga yangu nimempiga kibao akakatoa uvunguni.
Ndio mambo unapenda wewe ndugu wangu.
Ai, hivyo ndio vitu vyangu dada. Uchenji nimepata.
Mimi nimo humo.
Wewe upo ndugu wangu. Ila sasa kwenye huo mpango sio tena ndo unajibebisha bebisha, unaichekesha chekesha ukazama. Dada shemeji.
Hatimaye Rahma kanionyesha Omi. Kumbe yule ndo Omi. Nilikuwa simtambui. Rahma mdogo wangu, kazi kanipa. Kweli nitaweza kufanya hii kazi? Nitaweza kuingia na kutoka kwa Omi? Jibu hapana. Liwalo na liwe. Na mimi kwa Omari ndo ishanasa. Alafu isitoshe mpunga nao na mimi atanifaa. Itakavyokuwa acha iwe, ila Omari nitapambana naye mimi mwenyewe niwezavyo. Na mimi nishatokea kumpenda Omari. Nini nifanye? Omari nampenda, Rahma ni mdogo wangu, mdogo wa rafiki yangu. Na mimi ndo ishara. Acha liwalo na liwe. I love you Omari. Nakupenda sana.
Ehe, wewe niko na kidogo. Dada hiyo.
Abe.
Damas, huyu ndo anajishaua mke wake Omari, sijui kajiozesha, maana hata sijasikia kama ameoa.
Huyu ndo mke wa Omi.
Ndio huyo huyo.
Omari alikuwa hana kazi ya kufanya.
Alafu
Tulia wewe, mtu mzima kishati, huoni aibu, huoni haya. Kutwa nzima kukaa kunisema mimi haya vipi ndugu yangu?
subiri, subiri. Na alafu siku zile nimekuja ukawa unacharuka charuka, ulikuwa unacharuka kitu gani?
Ni kwani chausha chaushani kitu gani kanioa ndio na ndio maana nikwambia mimi mke wake Omari.
Kakuoa.
Kwani jana nilipokuambia mimi mke wake Omari?
Alafu mbona sisi hatujawahi kusikia kama ameoa?
Mmekuwa mbadilika usoni. Umebadilika usoni kabisa kwa anajua mume wako. Sikia wewe nani?
Hivyo hivyo.
Wanawake kama wale wangu. Sasa hapa mnaongea nini? Au hapa mnaimba maneno. Hamna lolote. Omari nani ndo mnatamba naye? Mpo? Sio mmenielewa? Sio mmenielewa? Takataka bahari, niamoni aibu mtaishia kuhangaika hivyo hivyo na mitaa na waume za watu.
Wewe
Mwanamke
mwanamke alina hata mwendo.
Twende nini
Poa tu, sijui mume wangu.
Nimechoka.
Pole. Hivi mume wangu,
Nimeanza.
nataka nikuulize swali. Hivi Omi yule kaoa kwani ana mke?
Unapenda kufuatilia maisha ya watu mwanamke? Hebu jaji kwanza ya kwetu, si jaji ya watu.
Sio hivyo mume wangu. Mimi nimekuuliza na sio kwa ubaya wala nini, ila mimi nimekuuliza tu Omari kaoa.
Omari kaoa, Omari ana mke, Omari ana familia yake. Kuna nini?
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Mimi mdogo wangu Rahma anampenda sana Omi.
Kwa mada za Rahma na Omi mimi zanihusu nini?
Yaani sikiza nikwambie, sio zinakuhusu nini.
Mambo mengine wewe unaangalia bwana, sio kunishirikisha mimi.
Sio nisikushirikishe mume wangu, mimi yule pale Rahma mdogo wangu.
Najua, nalijua.
Unaona? Mimi mdogo wangu, alafu mdogo wangu mimi napoona anapoteseka kwa sababu ya mwanaume, naona anateseka, mimi inaniuma, roho inaniuma.
Kwa hiyo mimi nitafutie mwanaume, si ndio?
Sio hivyo mume wangu. Wewe unaonaje yani tukafanya chochote kwa sababu ya Rahma, yani shemeji ambao ni shemeji yako mume wangu. Wewe unalionaje hilo?
Wewe labda unahisi mimi nitafanya nini?
Yaani mume wangu, yule si rafiki yako? Kaa naye basi, jaribu hata kumshawishi shawishi fulani hivi, yani watu wanaume sio wameruhusiwa kuoa hata au hata kumwacha amwache. Yaani unashindwa kunisaidia mimi mke wako na kumsaidia shemeji yako, ukamtetea mtu ambaye hatumjui kweli mume wangu?
Hivi nikuuliza kitu kimoja.
Niulize.
Anakuja mtu hapa ananiambia mimi nikuache wewe. Alafu anakuja mwingine aingie, utajisikiaje?
Yaani mume wangu kwenye mfano wa kwangu mimi na yeye tusitoane. Yaani usiutolee kabisa. Mimi nachozungumzia hapa ni shemeji yako na yule Omi. Oh, Omari si rafiki yako tu, yaani kama rafiki wengine.
Sawa, Omari mimi rafiki yangu mzuri tu. Lakini swala kwangu inakuwa gumu mke wangu.
Mume wangu, mimi si unanipenda?
Tena nakupenda sana mke wangu.
Na shemeji yako nini si unampenda?
Nampenda sana.
Basi fanya kwa ajili yangu basi mume wangu. Yaani mshawishi tu rafiki yako ili mradi yani mimi mdogo wangu asizidi kuteseka. Kwa nini mdogo wangu ateseke na mimi niko hai na nina nguvu? Yaani shemeji yake afu nimeolewa na mwanaume shupavu, yani ambaye anaweza kunipambania mimi na mdogo wangu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Nikubalie. Yaani ndio ninapokupendea hapo mume wangu. Basi sawa. Subiri mimi niingie ndani nikapike.
Na mimi nitarudi tena.
Basi poa baadaye, ila usisahau mume wangu.
Fanyia kazi mke wangu.
Haya, poa, niletee zawadi.
Usijali.
Wewe nani yake?
Wewe jua tu mimi naitwa Rehema, kama yupo basi.
Sasa huyo alokuja kumuulizia ni mume wa mtu. Sio, unanielewa?
Hata nilivyokuona hichi kidudu mtu. Damasa, Daleila. Huyu ndo anajitia sijui mwanamke wake Omari, sijui mkewe, maana hata sijui ameoana lini.
Sawa. Nashukuru sana kwa kukaa. Ah, safi tu. Eh, vipi?
Vipi sasa mbona unanitafuta? Kwani shida?
Anakusikiza naona haja kama atakuongana kama vile. Eh? Masa.
Kawaida tu jamani.
Ah, basi.
Ah, kwani unawahi sana?
Eh, kwa sababu nilikuwa naenda hapo, unajua nina
Yaani unajua kama
unajua ngoja ngoja. Wewe ongea tu bila kunishika, bila kunishika. Unajua sehemu hapa ya wazi, unajua tukiwa tunaongea hapa mimi na mke wangu unajua.
najua ndio una mke, lakini haina shida. Kama unamheshimu mkeo, na mimi nitamheshimu tu mkeo, haina tatizo. Mimi nataka kupenda, si Muislamu wewe? Sawa sawa, najua kama una mke na unamheshimu, na mimi nitamheshimu mkeo kama unavyomheshimu.
Eh, namheshimu sana mke wangu. Kwani shida, yani shida yako ni nini?
Kama nilivyokuambia, mimi kama nimefika kupenda, nataka kupenda kiukweli, na mimi nitamheshimu mkeo kama unavyomheshimu.
Unajua ulivyosimamisha makajaza watakuongea vitu vya maana, kumbe wanakuongea vitu kama hivi hapo.
Sio ya maana.
Ah, haina maana yoyote. Wewe nenda. Ah, vipi bwana wewe?
Nasungulia hapa kwanza.
Alafu nifanye hata hivi, si ndio?
Eh, unageuka kwanza nyuma unaangalia hivi afu unamuita hivi.
Ah, yupo.
Eh. Mwanzo usifanye kama ondoka. Kwa fanya sogea mpaka mbele kidogo. Sawa, afu unamuita hivi. Alafu akija Masa, wewe unaenda kule kuchungulia. Kwa hiyo hii bumu yako rudi sababu nitaleta kamera hivi.
Usienda huko. Eh.
Ah, sawa? Twende.